Milioni 500 za mahari zazidi kuzua gumzo na kuweka wakati mgumu sana kwa wanaume ambao wana ndoto au wishing za kumiliki mwanadada Diva the Boss Lady. Ebana, karibu sana kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Mimi ni storyteller wako nafahamika kama Rama. Big thing kama umesubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, nenda pia kaguse kwa ajili ya kuweka notification ya kila story ambayo itakayokuwa inapanda humu, basi utakuwa unaipata kwa wakati. Ebana, Diva the Boss endelea kupigilia msumari juu ya hadhi yake kutokana na jinsi ambavyo anaendelea kujijenga kimaisha yake na kujiongezea thamani zaidi. Kupitia Twitter yake, Diva the Boss ameposti ujumbe ambao unasomeka, yani vile naumia kusoma, kufanya mitihani na kulala for 3 hours, afu mwanaume aje anataka kunioa akaishia form 4 au form 6 na hana hela. Hapana, kwa kweli sio kwa struggle hizi, damn. Na kuweka alama ya mkono, yani bye bye kwamba no no no, haiwezekani. So nikaona mbona kama iko juu juu, ngoja nipite kwenye comment nikutane na comment za mashabiki. So nikawa nimepita kwenye comment nikakutana na comment nyingi sana za mashabiki ambao wana complain kutokana na kile ambacho amekiandika Diva pale. So kuna shabiki huyu hapa ambaye ameandika, basi subiri uolewe na wastaafu wa vita vya pili vya dunia. Noma sana. Kuna mwingine ambaye aliandika, elimu unaoilalia kwa masaa 3 bado haijakukomboa kwenye thinking capacity. You need not to sleep at all, I say. Ungemsaidia tu mzee kuchunga ng'ombe ambazo zingekusaidia kutoa mahari kwa mwanaume atakayekuoa, kwa mwanaume atakayeoa huo mzigo. Na kuna mwingine hapa ambaye amecomment kwa kuandika, maneno mengi ukimaliza uolewe na roboti kabisa, maana 24/7 lipo. Then kuna mwingine ambaye alicomment pale kwa kuandika, kuna watu ni wa kupiga shaba kama sio wewe. Kuna mwingine tena alicomment hapa, hivi kwa akili ya haraka haraka mnafikiri Diva ni fundi kitandani? Hizi mambo mbona ndo zile mademu wasio na lolote kwenye 1 na 2 huzitumia kujidefense. So it means kwamba kama Diva anajidefense hivi kwa mujibu wa mchizi hapa ambaye amecomment kwenye hii comment hapa. Ni baadhi ya comments ambazo zinapatikana kwenye Twitter ambayo Diva the Boss ameposti hiyo post yake, na mimi nikaona sio kesi nikusogezee na uweze kufahamu what's going on kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.